Niliwaambia kuna chama za ufala mkakasirika, wacheni niwachanue sasa, nawaambia ukweli. Kuna chama hata unastahili utoke ukiwa hai. Kwanza chama ya kwanza the worst. Hii ni chama yenye ati ukikufa watu wanakutolea. Alafu watu wanatoa 20,000, wanataka ile siku wanakuja kutoa hizo pesa wapikiwe. Na wanataka wapikiwe na wana set conditions. Unastukia watu wanatoa 20,000, wanataka wachinjiwe mbuzi mbili na pilau. Hiyo ni kumaanisha watakula 15,000 waachiwe tano. Au watu wamekuja kuomboleza ama kuchekelea wenye wameachwa. Mm? Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Au watu wamekuja kuchekelea wenye wameachwa na mkufi. Wacha wakae nazo kama hawatoi. Wana set conditions. Chama ingine the worst. Mnatoa pesa ni zenu, muwekelee kwa meza mkope. Listen, wacha nikwambie, hii imeua wamama kwanza ushago. Unastukia chama ni ya kila Monday. Kila Monday, Monday ya kwanza umekopa thao. Ukikopa thao Monday nne ni kumaanisha kila Monday utakuwa na pesa unatoa ya loan. Na hii thao unairudishanga na 100. Ukikosa, hey, unapigwa penalty ya 100. Alafu hii 100, so you are supposed to kurudisha 1100. Ikiwekwa ndoti ni kumaanisha umekopeshwa tena hii 1100 yenye hujalipa. Na usisahau hizi pesa bado ni zako. Watu ushago wamekuwa slaves. Wengine wanakunywa hata jagi samba za maji juu ya depression. So ni kumaanisha kila Monday, kila Monday, kila Monday. Ukikopa Monday nne kila siku uko na loan unarudisha. Na ikifika place umekosa kurudisha hizi pesa zako, kama chama ulikuwa upewe 30,000, unastukianga siku ya kupewa hiyo 30,000 umekatwa zote, hata wanakudaisha. Kwa sababu unaona hii 1100 imepigwa penalty ya 100, hiyo 100 iko kando, inakauntiwa kando. Hii 1100 umekopeshwa, ni kumaanisha wiki ingine ikifika na huko umelipa, ulikopeshwa 1100, ulikuwa supposed kurudisha 1200. Hii 1200 bado ukikosa kulipa siku yenye imefika ya kulipa, inawekwa ndoto, unafainiwa 100 ingine. Alafu 1200 umekopeshwa, inaenda hivyo, inafika place hii pesa umekopa 4000, kila wiki unastahili kulipa 1800. Yani zimeenda zikipile. Najua mna get venye nasema. So siku ya kupewa pesa unakatwa pesa yote, unaambiwa hata chama inakudai. Hiyo ni depression ya kujitakia. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Chama ingine hata watu wanastahili wafungwe maisha ni chama yenye inaenda mwaka na nusu, mwaka na nusu. Number 1 alipewa akanunua ng'ombe. Tuseme hata alinunua ng'ombe ikiwa na mimba, imezaa, ameanza kuuza maziwa, ako na ng'ombe na anauza maziwa na ako na ndama anaweza uza. We fala, we wa mwisho ni we depression inakugonga. Kuweni smart, muache kukaliwa na watu wenye wamechanuka kualiko. Chama yenye inapita miezi 3, hiyo ni depression. Najua kamati ya roho chafu itakasirika. Chama inaenda anje mwaka na nusu. Number 1 ndio benefit. Number 1 na number 2. Hao watu wengine mnabeba ufala. Chama zingine nikiwaambia ukweli mnakasirika. Hey, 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 hey. Imagine hata instead ya kuenda kwa chama zingine better uweke pesa kwa M-Shwari uongezewe limit. Walai uongezewe limit. Ama uweke pesa kwa bank, credit score yako ipande. Instead ya chama zingine za ufala. Chama ingine kwanza watu wanastahili washikwe, watu wa ushago, ni chama za kupelekana harusi. Chama ati mtu akiwa na harusi, mtoto wake anafanya harusi ama yeye mwenyewe anafanya harusi, lazima mlipe. Hiyo ni depression tupu. Niulize kwa nini? Ushago kunaendanga hivi. Once umeolewa, mother-in-law na kuintroduce kwa hizo chama na lazima uingie. Unastukia mamako aliolewa na miaka 19. Si wa kitambo walikuwa wanaolewa wakiwa young. Ametoleana harusi, hata watu wengine walidivorce na bado ako na 70, anawaitisha pesa. Naenda chama, naenda kutoa harusi fulani, sijui mtoto wake anafanya harusi. Hiyo ni depression tupu. Wachaneni na chama, wacha marafiki wakusaidie. Kama una marafiki ukauke. Unastukia wewe hata hukuolewa na harusi but umetolea watu. Unakaa miaka 20 bado unatolea watu. Wewe hata hujawahi fanya, hakuna hata mtoto wako amefika place ya kufanya harusi bado unatoa. Hiyo ni depression tupu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kama mtu hana marafiki, wacha ajifanyie harusi peke yake. Hizo ni chama za ufala. We, chama ingine, kuna chama niliona watu wa business, kila mtu anatoa thao daily. Alafu mnaweka kwa akaunti ya mtu mmoja, alafu Disemba anawapea pesa. Ustahili usikii huyu ni criminal. Huyu ni criminal, na kama uko kwa hiyo chama hata wewe unjue uko na shida ya mental illness. Unapata watu ni 200 kila siku, mtu anaweka thao kwa akaunti ya mtu mwingine, ati Disemba awapee zote, hata wanyang'anya atawapea.
But wewe hii thao yako ungeweka kwa bank, credit score yako ingekuwa juu na unaweza hata pewa kaloni kazuri Kenya, unaweza hata fanya kitu. Lakini sasa wewe umeenda kutanjirisha mtu. Imagine kila siku watu 200 wanakuwekea thao kwa account, na mfanya research ziko. Watu wa biashara, kama unapata watu ni wa butchery ama wanauza nini, biashara tu, watu wanashikananga wanaweka pesa kwa akaunti ya mtu mmoja, usikii huyo ni criminal, anastahili ashikwe. Imagine watu 200 pande, hiyo ni ngiri 200. Huyu mtu mkimaliza mwaka, credit score yake iko juu, ni mtu mwenye anaweza manage kuchukua loan ya 10 million ama 5 million na alipe na pesa yenu bado, I invest na walipe na pesa yenu. Kuweni smart, mwache kutumiwa kama nongwe. Imagine hiyo ni pesa ngapi per year? Fanya mahesabu. Na watu ni wengi wanawekaga. Usikii huyu mwenye mnaweka kwake, huyu ni genius, anawabeba ufala kwa sababu ngiri 200 per day, unadhani credit score yake inatoshana, inakaa aje? Iko juu. Si nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Kama we ni fala ni fala, accept we ni fala. Chama zingine wachaneni nazo. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Treasurer ndiye anatajirika na hizo pesa. Kwanza unastukia treasurer kama anafanya mobile banking, anafanya na hiyo pesa zenu. Nyinyi na ujinga yenu umejikakamua mwaka mzima, umesave kama tuseme ngiri 100. Ngiri 100 per day, hiyo ni 365,000 umepea mtu. Imagine mkiwa watu 200. Kuweni smart. Na utasikia kamati ya roho chafu ikisema hii kuna mtu anaweka, watu wako na pesa, ni akili hawana. Instead ya uweke pesa kwa bank, credit score yako ipande, ama usave kwa M-Shwari at least uongezewe ka limit. Chama zingine za nonsense wachaneni nazo. Chama zingine watu wanastahili waache. Ni hizi chama watu wanakuja kwako. Forget about it. Hii hata watu wanastahili washikwe. Chama mzuri wacheni niwaambie. Ni ile chama watu. Niliwaambia poverty is the enemy. Chama mzuri ni yenye unaweza manage per week. Mnatoa ngiri tano tano na mko watu 10 per week. Niliwaambia kama una pesa, poverty is the enemy. Kama una do, weka pesa kwa M-Shwari. Chama ni za watu wenye wako na pesa. Mtu mwenye anaweza manage kutoa ngiri 5 per week, mkiwa watu 10, hiyo ni 50K. At least hiyo iko na progress juu unaona haiendi sana. So kama una pesa, wewe pesa yako peleka kwa bank ama kwa M-Shwari ndio uongezewe limit. Wacha kujiweka klasi yenye hauwezi fika. Ukiambia watu ukweli wanakasirika. Chama yenye watu kwanza wanakuja kwako wanataka wachinjiwe mbuzi tatu ati ndio watoe pesa. Wacha wakauke nazo. Hiyo ni ufala. Wacha watu kukue, leo ni fulani anapewa, tunatuma zote. Mko na WhatsApp group. Ukituma pesa kwa fulani unaweka kwa WhatsApp, mimi nishatuma zangu, mnaweka tick. Lakini mambo ya kusema treasurer tunaweka kwa akaunti ya treasurer, huyu ni mtu mnatanjirisha. Kama unawekanga pesa kwa mtu, ha, akuwekee, unjue wewe uko na shida ya mental illness na depression itakugonga, utakuwa unaongea peke yako kwa barabara kama jini. Na vitu zingine ukiambia watu wanakasirika, wewe unajifanya umejiweza kama si hizi chama. Why? Hizi chama zinaweza kufanya ujipate uko CRB juu ya ufala. Na ukiambia watu ukweli wanakasirika. Kwanza unastukia wengine wanatoa 500 na wanataka wakunje kwako wakule. 500 na watu wako 10. Hiyo ni ngiri 5 na wanataka uwapikie chapati na pilau na stew. Utaachwa na ngapi? Na wakiona umebakisha na tupesa wanataka wakule. Hiyo ni fellowship ama ni nini? Hiyo ni kupeleka mtu hasara. Watu wanakuja kwako ni chama, unastukia hata umeachwa ukikopa. Sukari hukulipa, unga ya chapati unjalipa. Wachani nonsense, mkuwe smart. Chama ni za watu wenye wako na pesa. Kama unajua we uko average, una pesa mingi, weka kwa M-Shwari. Hii ni free advice. Weka kwa M-Shwari ama kwa bank. Kwa bank utapandishiwa credit score na kwa M-Shwari utaongezewa limit. Kama tiaro chafu najua itakasirika, watasema ni kiburi niko nayo. Nawaambia out of experience. Ukiambia watu ukweli unajua watakange kusikia, na sana sana watu wa ushago. God. Watu wa ushago wamekuwa slaves. Unastukia mtu amekopa kwa chama na pesa ni zake, interest imepile mpaka siku ya kupewa pesa yako huwezi pata kitu. Fanyeni research muone watu wa ushago. Unastukia kama mtu kanaenda kundaishwa pesa ya chama na ni interest imepile. Kanaenda kundaishwa, unastukia mtu hata alizima tu, aliumwa na kichwa akazima juu ya depression zingine za ufala. Si lazima ukue kwa chama kama uko na shida. Chama ni za watu wenye wako na pesa. Kama una pesa, wachana na chama, sababu pesa kidogo kidogo haiwezi kusaidia. Ngoja usikie watu wakisema niko na kiburi. Fanyeni research, hizo chama mingi ni za ufala.